Manchester City light kama naomba nieleweke. Manchester City wao kama wao, kuondoka kwa Kun Aguero aliyewasaidia sana wale Man City mpaka before hata kuja Haaland, aliyewasaidia ni kocha. Before ya kuja Haaland, Man City walikuwa wanashinda, halafu ikaonekana kirahisi kabisa kabisa kwamba Aguero pengo lake halionekani, au Aguero bila Aguero timu inafanya vizuri. Kwa hiyo hata hususan ikitokea Yanga kocha akafanya kitu kama ambacho amefanya Guardiola, unamkuta striker, kwa mfano huyu kocha mpya wa Yanga aje amkute Fiston Kalala Mayele ndo mtawala pale, sawa. Halafu akaja akaingiza huyu kocha mpya akaja akaingiza vitu vyake, halafu vikaonekana hivi vitu vikafanyika vikaonekana, halafu faster watu wakamsahau Mayele. Hicho kitu ni makocha wachache sana kwenye dunia hii ambao wanaweza kufanya kitu kama hicho, hususan kama hivyo Pep Guardiola bwana, best coach kwangu mimi, best coach ever kiuhalisia. Sijawahi toka nimeanza kufuatilia mpira, sijawahi kukutana au sijawahi kumuona kocha bora kama Guardiola binafsi. Guardiola best coach sana. Kwa hiyo alibadilisha Man City kutoka Man City ile mpaka Man City hii. Na uzuri ule kocha, kila anapoenda, kila timu anayoenda anakuwa ni tishio duniani. Timu yake yani inakuwa ni tishio duniani.
Inakuwa inaogopwa na kila timu.
Yule kocha lazima iogope. Unakutana na Man City, kapangwa na Man City yule. Ndio uhalisia ulivyo. Hata alivyokuwa Bayern, unakutana na Bayern, alivyokuwa Barcelona, unaona Barcelona ile aloifundisha 2009, 2011.
Ndio. Nakumbuka kipindi cha anamsajili nani amestaafu juzi, ilikuwa ni Fabregas, kuna Iniesta, kuna alafu Busquets tunakumbuka, alafu kuna Xavi, alafu anamsajili nani Fabregas, muda huo anasema sasa ataenda kucheza vipi, lakini kaamua kuwaweka wote ndani, Xavi, Iniesta, Busquets wote na Fabregas.
Cesc Fabregas, Sergio Busquets, Xavi Hernandez, yule unajua falsafa ya mpira anaofundisha Guardiola, mimi binafsi ndo mpira ambao naupenda sana kuuangalia na napenda sana timu inayocheza mpira ambao Guardiola anaufundisha, yani mpira wa kuprocess tunasema.
Ndio.
Timu inayomiliki mpira inayopiga pasi nyingi. Hata yeye Guardiola alishawahi kuzungumza kwenye baadhi ya interview zake, anakwambia yani dawa pekee ya kuweza kudefense sio kukaa nyuma na kuzuia, no.
Ndio.
Dawa pekee ya kudefense ni kumiliki mpira. We mpigie pasi tu mpinzani. Yaani hapo una defense vizuri sana kuliko hata hivyo ambavyo wao eti wao sio wanaita kupaki basi, sijui unawarudisha mabeki kibao wanakuwa nyuma. Kwa Guardiola cha kwanza yule Guardiola bwana ni muumini sana, yeye anapenda sana kutumia viungo katikati pale. Guardiola ukiweza kumbato kwenye midfielders unaweza ukamdestroy kwa sababu anategemea sana midfielders pale katikati. Kwa hiyo na ndio maana hata alivyokuwa Barcelona unakuta Iniesta kuna kipindi alikuwa anamsqueeze anacheza pembeni. Kwa hiyo Iniesta anatokea pembeni, halafu Lionel Messi anakuwa namba 10 kama kawaida. Cesc Fabregas anaweza akacheza kama namba 8. Halafu pale unakuta kuna Busquets, kuna Xavi, yani pale katikati unakuta kuna double pivot ambao unakuta kuna Busquets, Xavi, juu yao unakuta kuna nani Fabregas, halafu Iniesta anamsqueeze pembeni. Kwa hiyo yani mwamba unavyoona ulivyokuwa unaiona Barcelona ile midfielders wengi na wanaanza wote, basi hata Man City iko hivyo. Kuna wakati unakuta KDB ndani, Rodri ndani, Bernardo Silva ndani, au nakutajia wote ni nani, ni midfielders yao.
Gundogan.
Gundogan unamkuta yuko ndani. Sasa unajiuliza huyu jamaa that's why nasema kwamba kiuhalisia Guardiola kwangu mimi ndio maana namuona ni best coach kwa sababu amekuwa akifanya kitu mwenyewe binafsi, amekuwa akifanya kitu alafu kuna wakati kinamlipa. Kwa mfano sasa hivi wamekuwa wanaiga baadhi ya makocha.
Guardiola alikuja na njia pekee ambayo sio rahisi mtu kuja yani sio rahisi mtu kuifikiria haraka haraka na akaifanya, ila Guardiola alikuja na njia moja ambayo beki tatu anaenda kuongeza nguvu kwenye midfielder. Si umenielewa?
Mm.
Yaani tunapokuwa na mpira, timu inapokuwa na mpira Man City, huyu beki tatu ambaye alikuwaga, maana alianzishia kwa beki tatu ambaye ni Zinchenko ambaye sasa hivi yuko timu ya Arsenal.
Mm. Ndio.
Huyu beki tatu Zinchenko anaenda kuongeza nguvu kwenye midfielders. Si umenielewa?
Mm.
Kwa hiyo unajiuliza nafasi anayoenda kucheza pale kwenye midfielder, hiyo nafasi ambayo iko wazi, kuna midfielder kaiacha, either kama ni namba 8 au namba 10, kuna midfielder kaiacha ambaye na midfielder huyo aloiacha hiyo nafasi ujue anacheza mbele.
Mm. Kasogea.
Ndio maana unakuta wachezaji Guardiola, wachezaji wake wanapokuwa na mpira wanakusearch, wenyewe wanaita kwa lugha mtaani kunaita kwamba wanakusearch, uwanja umeinama.
Kasogea mbele. Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta ndani ya sita ya mpinzani wachezaji wengi sana unakuta ni wa Man City. Sasa unajiuliza, utakuta kuna namba 8 yupo huko ambaye ni Gundogan, utakuta kuna KDB yupo huko, kuna Bernardo yupo kule, afu unakuta Rodri namba 6 kasogea.
Ndo kashuka chini kidogo.
Ehe, either namba 6 unakuta labda anashuka kidogo kwa mabeki, wakiwa na mpira huwa anapanda juu, anasogea, anasaidia nguvu ya midfielder kule.
Mm.
Alafu huyu sasa beki tatu ndo anakuja anasogea pale kwenye namba 6 ya Rodri, anamsaidia, ambayo muda huo Rodri yeye kapanda namba 8.
Mm.
Namba 8 kapanda namba 10. Yule namba 10 napenda sana aina ya mpira wake.
Alafu Nathan Ake anacheza pembeni kwa 11.
Napenda sana mpira wake yule jamaa.
Hao ndo beki.
Kwa hiyo ameanzisha kitu kama hicho, afu kuna baadhi ya timu saizi naona zinaiga.
Mm. Mm.
Arsenal pale Arteta naona na yeye anamchezesha hivyo.
Mm. Asia, Arteta si ni mwalimu mwanafunzi wa Pepe.
Ni zao. Of course ni zao la Pep Arteta na ni kocha mzuri sana. Kwanza ameweza kuibadilisha Arsenal safi sana, nampongeza juu ya hilo. Ni kocha mzuri kwa sababu ametoka kwenye mikono ya Guardiola na makocha wote ambao wametoka kwenye mikono ya Guardiola nimejaribu kufuatilia.
Mm.
Kuna huyu Alonso.
Mm.
Alonso naye kidogo amepita kwenye mikono ya Guardiola kipindi hicho yuko Bayern. Alafu kuna huyu Arteta alikuwa naye, angalia kina Xavi wale jinsi ambavyo, yani ukiangalia hao makocha ambao nimekutajia ambao wamepita kwenye mikono ya Guardiola unaona kabisa the same.
Mm.
Saizi kuna kocha mwingine mpya anakuja saizi, kuna timu kaipandisha ligi kuu Burnley, anaitwa Vincent Kompany ambaye alikuwa chini ya Guardiola, alikuwa mchezaji wa Guardiola.
Mm.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu kajifunza, kachukua baadhi ya vitu, so kaipandisha timu Burnley ile kaipandisha. Msimu ujao tutaishuhudia ikicheza ligi kuu pale Uingereza. Kwa hiyo tutaangalia mabato ya makocha, kocha mwalimu na wanafunzi wake, tutaangalia mabato.
Wanafunzi wake.
Na uzuri game ya kwanza kabisa ya ligi kuu ya Man City anacheza na mwanafunzi wake Burnley, ndio game ya kwanza.
Mm.
Kwa hiyo natamani sana nilione hilo bato ambalo linamkutanisha mwalimu na mwanafunzi. Nataka nione kwamba mwalimu na mwanafunzi, je, hiyo kitu inakuwaje? Kwa sababu Vincent Kompany amechukua Burnley afu chapu kaipandisha. Maana Burnley nahisi ni kwa haraka haraka nikijaribu kukumbuka ni inaweza ikawa misimu miwili mitatu nyuma iliyopita alikuwa ameshuka Burnley. Kwa hiyo alikuwa anajitafuta.
Mm.
Wamempata yule kocha akawapandisha chapu, wamerudi ligi kuu.
Ndio.
Kwa hiyo kwa hususan kwa Pep bwana ni best coach sana, namkubali sana, namuelewa sana. Kwa uhalisia mpaka sasa hivi ni ngumu mimi ukiniambia eti nitafutie kocha ambaye mpaka sasa hivi ambaye yuko active, kocha gani ambaye unaweza kabisa yani ukamweka kwenye battle la Guardiola. Binafsi mimi kwa makocha ambao bado wapo.
Kwa tunaweza kusema Gamondi anaweza kuwa Pep Guardiola wa Bongo au Pep Guardiola ambaye anafundisha soka Afrika.
Bado. Huyu kocha bwana, kwa jinsi ambavyo nisiwe mnafiki au nisiwe muongo, huyu kocha mimi sijamfuatilia. Hata kipindi kile Nabi ya Tetesi anakuja kuja Tanzania, anakuja Yanga, nilikuwaga sijamfuatilia. Ila baadaye nilikuja nikawa muumini sana wa mpira anaofundisha Nabi. Mpira anaofundisha Nabi na mpira anaofundisha Guardiola the same. Hakuna tofauti. Na pia mimi ni muumini wa makocha ambao wana uwezo wa kudevelop wachezaji. Unajua kocha unatakiwa kiuhalisia, kocha unatakiwa uwabadilishe wachezaji kutoka hatua hii kuja hatua nyingine. Tumeshuhudia baadhi ya wachezaji kwa Nabi. Kuna baadhi ya wachezaji wamebadilishwa mpaka nafasi na bado wanacheza vizuri, na kuna baadhi ya wachezaji ambao unakuta kama huyu Mzinze kamtoa kikosi B kaja juu kwenye senior team bado anacheza vizuri.
Unaona? Naonekana ni striker mzuri tu. Kwa hiyo mimi binafsi napenda sana makocha wa design hiyo. Kwa hiyo ndo maana sithubutu kusema kwamba Nabi na Guardiola ni hawapishani sana falsafa za mpira wao, sababu wote wanapenda mpira wa kuanzia chini, mpira tuanzie kwa kipa, tunatengeneza mashambulizi kuanzia kwa kipa. Kipa unatakiwa uanzishe mashambulizi. Na ndo maana, na ndo tunapoelekea dunia ya soka, ndipo tunapoelekea kwamba timu zitakuwa zinahitaji makipa ambao watakuwa ni makipa wazuri miguuni, ambao wataweza kucheza mpira. Leo hii tukiangalia Manchester, wamepata kocha mzuri ambaye Erik ten Hag, kocha ambaye naye ni muumini sana wa mpira wa chini, mpira wa pasi, mpira wa kuanzia nyuma. Kwa hiyo ndo maana tumeshuhudia, tumeona taarifa imetoka kwamba Man U amempa bye bye De Gea, kwa sababu De Gea sio mzuri.
De Gea.
De Gea ni kipa mzuri sana, ni mzuri sana, lakini sio kipa mzuri miguuni.
Unaona?
Ndo kitu ambacho makocha kama hao kina Erik ten Hag, kina Guardiola, kitu ambacho wanashindwa kuchukua makipa kama wale. Wanataka makipa ambao ni wazuri miguuni. Kipa ukirudishiwa mpira
Uwezo wa kupiga pasi.
una uwezo wa kumpigia pasi striker mbele au winga yoyote mbele na akaenda akafanya madhara.
Akascore.
Tumejaribu kushuhudia makipa wangapi pale Uingereza ambao wenye assist. Kuna kipa wa Man City yule Ederson, kuna kipa wa Alisson Becker yule wa Liverpool. Yaani makipa wanatakiwa wawe vile, kwa sababu unapokutana na timu ambayo inafanya pressing. Kwa timu ikikupress, kipa unatakiwa wewe kama wewe sasa. Hawa wanaokupress wanakuja wanakabia juu. Unatakiwa ufanye kitu ambacho si wamekuja kwa wingi. Ukipiga pasi mbele, tayari wachezaji wako wanakuwa wako free. Hata wachezaji pia na wenyewe huwa wanaelekezwa hivyo kwamba mnapoona kwamba wameenda kupress team, mnapoona timu pinzani wamekuja kutupress, makipa huwa wanaeleweshwa kabisa na wachezaji. Wewe mchezaji jaribu kutanua, kama ni striker au maforward wa mbele, jaribu kwenda mbele. Kipa atapiga pasi, pasi itakufikia. Ikikufikia pasi, kuna lolote litatokea, mnaweza kwenda kufanya kitu. Na kweli nimejaribu kushuhudia sana Alisson Becker akifanya hivyo, huyo kipa wa Man City Ederson akifanya hivyo. Kwa hiyo hiyo inasaidia sana. Kwa hiyo kama kipa sio mzuri miguuni, hiyo bwana, hiyo kwa mpira wa kisasa huu tunaoenda nao sasa hivi ni ngumu sana.
Kwa tunaweza kusema Onana ni chaguo sahihi kwa Manchester United.
Onana, of course, Onana anacheza mpira miguuni, ni mchezaji mzuri sana. Nimejaribu kushuhudia Onana game zake kwenye UEFA hizi Inter Milan wakicheza. Ni mchezaji, yani ni Onana unajua kapita kwenye mikono ya Erik ten Hag.
Ndio.
Kwa hiyo maana walikuwa wote Ajax pale. Erik ten Hag akiwa Ajax, kipa wake alikuwa Onana, kamfundisha yule. Kwa hiyo anamfahamu vizuri. Kwa hiyo ndo maana hata yeye amesuggest kwamba anamhitaji Onana. Onana nimemwangalia kwenye mashindano ya UEFA msimu uliomalizika ambao Man City amekuwa bingwa. Amekuwa akicheza vizuri, anarudishiwa mpira, anajiamini, anapiga chenga, miguu safi, miguu anajua kuitumia. Kwa hiyo kwa Onana mimi naona Manchester kama watampata safi, ni kipa mzuri sana, ni kipa mzuri kwenye kudaka mikononi, kipa mzuri pia miguuni, sweeper safi kabisa. Kwa hiyo kuhusu hilo wala
Kwa Onana ni Diarra mtupu.
au tofauti labda unaweza ukawa kama hivyo. Diarra bwana ni kipa mzuri sana yule jamaa. Mzuri kuanzia miguuni na kudaka pia ni mzuri sana. Sweep wenyewe tunaita masweeper, makipa tunaitaga masweeper, sweeper keeper. Kwa hiyo ni kipa ambaye kwa mpira huu wa kisasa ambao tunaenda nao anastahili na anafaa kucheza. Kwa hiyo Onana na Diarra utofauti timu tu, labda huyu atadharaulika kwa sababu huyu anacheza ligi gani, lakini Onana pia kingine labda kitakachombeba ni kukutana na professional coaches wa makipa. Kwa hiyo hicho tu kinaweza kikambeba pia. Tofauti labda na kwetu kwamba kuna baadhi ya vitu Onana atamzidi Diarra kulingana na anafundishwa na professional coaches wa upande wa makipa. Kwa hiyo kwa Diarra bado ni kipa mzuri sana, na ndio maana ameweza kumaintain nafasi yake ya ubora. Msimu uliopita alikuwa bora na msimu huu pia umemalizika bado yeye ni bora. Kipa mzuri sana.
Sawa sawa. Asante sana na mtazamaji wa Alu TV, na hivi ndivyo tunavyohitimisha Uchambuzi wetu wa kina kwa siku hii leo. Tumezungumzia ishu ya Fiston Kalala Mayele, lakini pia umesikiliza ishu ya makocha. Gamondi anaweza kawa ni Pep Guardiola mtupu, lakini pia Diarra ni Onana mtupu. Kwa pengine tutarajie nini msimu ujao? Kwa acha tusubiri kitakachojiri. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga. Kama ilivyo kawaida nimekuletea nilikuwa na mwenzangu hapa kuweza kudadavulia yale ambayo yanaendelea kugonga vichwa kwenye nyanja tofauti tofauti za kimichezo. Cha msingi ni kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, tuzidi kuwa familia moja. Nasi tunakwambia tunaendelea kukata kiu za habari zote za kimichezo. Asante.